Hello BMTV Tanzania, asante. Leo ikiwa ni fainali ya Simba Super Cup, tuko uwanja wa Mkapa. Tayari watu wamekwisha kuanza kuwasili na tuko na ndugu yetu shabiki wa Simba ambaye yupo hapa kuangalia timu yake inakuja kufanya nini dhidi ya TP Englebert Mazembe. Kaka, mambo vipi?
Mambo poa bwana.
Jina lako bwana, Watanzania wanataka wafahamu. Si unajua tena tunafahamiana kwa majina.
Yeah, bwana, jina langu naitwa Abdalla Salum, ni mkazi wa Kigamboni. Mimi ni mshabiki wa Simba kindakindaki. Sababu mpaka kuna mtu ametoa 20,000 kukaa hapa, yule mshabiki hali ngumu.
Kwa kutoa 20,000 kukaa VIP, we maana yake we sio mtu wa kubahatisha kwamba we ni Simba kindakindaki.
Yeah. Yeah, ndio. Kwa sababu mpaka kutoa hiyo hela hali ngumu, lakini no, nimetaka kuangalia burudani, kuangalia mpira ambao kwa unanipa furaha. Yule Jumapili leo tunaweza kukaa na familia, tunaweza kutulia sehemu bichi, lakini tumeona furaha yetu wengine ni kuangalia mpira.
Kabumbu.
Yeah.
Ibara, mashindano hayo unazungumziaje kwanza tangu mwanzo wake mpaka sasa hivi yanavyoenda?
Mashindano yamekuja wakati mzuri, katika wakati ambao wa kujipanga na ligi klabu bingwa, alafu vile vile amekuja kocha mpya. Yue sisi wa Tanzania tunapenda kujaribu vitu, lakini kupata mashindano kama haya tunajua mchezaji huyu anatufaa, huyu atatufaa kwenye ligi au hatufai. Yaani imetupa furaha fulani hivi, na Simba alichokifanya ni kitu kizuri. Kizuri ambacho wanafanya na wenzetu au wengine wa klabu nyingine, wakipata nafasi na wao wafanye zaidi ya hii, sababu ni maendeleo ya nchi vile vile, sababu ni Kongo kama hao jamaa waliokuja wengine ni kutengeneza udugu.
Ninyi Simba mmefanya vizuri kwenye usajili, lakini pia watani wenu na ninyi mlipofanya usajili mzuri nao mara ya mwisho wameshusha kitu kingine kipya.
Yeah. Ndio.
Mnafikiri hizi mbio kwa ninyi kwa maana ya Simba na Yanga zitaishia wapi? Je, kutokana na matokeo chanya kwa kila upande?
Ujue katika maisha siku zote unapoishi huna ushindani hata kibiashara, basi ujue hutofanya kitu kizuri. Ili upate kitu kizuri na uwe na furaha moyoni mwako, kuwa ushindani. Unaona kuna timu nyingi zinashindana, lakini timu ambazo kwa zinashindana kindakindaki ni Simba na Yanga. Bila kuwepo Yanga na Simba, basi haiwezi ikawa changamoto kwenye Tanzania yetu, sababu ni timu ambazo kwa ni za zamani. Mimi baba yangu Yanga. Yaani Yanga kindakindaki yani. Kuna clip humu niko nayo siku wacheza Yanga na Simba Mapinduzi Cup. Akaambia mimi navaa jezi ya Simba. Niko nayo humu. Nimemchukua video.
Mzee huyo.
Wakakosa goli. Kama kumbuka yule nani Molinga jana akakosa goli. Alipokosa goli baba aliruka kama na pressure hivi.
Mzee yani.
Akaambia ukinifunga mimi nawa Simba.
Na Silimu.
Nakuwa Simba.
Ile mechi iliisha suluhu, si ndio?
Suluhu, lakini ile mechi ujue kitu kimoja, mapenalty sio kuna aina mbili, kuna kupata au kukosa.
Nakumbuka.
Kwa hiyo ile game mimi naona tutoka draw.
Okay.
Kupata wao bahati yao.
Mazembe jana kocha amejinasibu kwamba baada ya kuulizwa na waandishi kwamba Simba hapa Dar es Salaam kwa maana ya uwanja wa Mkapa, Simba hafungiki na timu yoyote.
Yeah. Yeah. Ndio.
Lakini kocha wa Mazembe akasema lakini sisi Simba hajawahi kutufunga sisi popote hata hapa Dar es Salaam.
Ndio.
Leo unafikiri Simba atavunja mwiko?
Nikwambie kitu kimoja brother. Ujue dunia kila siku inavyokuwa vitu vinabadilika. Unaelewa? Mkubwa yani mdogo anakuwa mkubwa na mkubwa anakuwa mkubwa zaidi. Ujue unaposema kitu fulani hakiwezekani, hii michezo yote Mungu anajua bana, huyu atafunga huyu hapati. Na hizi ni sisi tunafanya tu kama furaha ya moyo wetu. Lakini mimi nakupa 80%. Mimi nipo hapa mpaka mpira utamaliza nipo.
Na bila shaka tutaongea na wewe mtazamaji, tutakuja kuongea na jamaa yetu tena kutupa mrejesho wa kile anavyojinasibu sasa hivi, mwisho wa siku utakuwaje?
Tutaongea tena. Yeah. Yeah.
Tuendelee.
Yeah. Sisi kwa kikosi nilivyokiona, unajua kikosi chetu kina mabadiliko makubwa. Na kama nilivyokuambia, kuna wachezaji ambao kuwa zamani walitaka kutolewa kwa mkopo. Na huyu kocha alokuja ni mpya. Ujue kiongozi akiwa mpya, kama nilivyokuambia, kama kiongozi akiwa mpya lazima mimi nifanye kazi kwa bidii ili kiongozi aniweke namba moja.
Anione.
Kama Ajibu alipotoka juzi Chama kaingia Ajibu. Mimi kastuka, da, huyu kocha vipi? Mbona anamtoa Chama na muingiza Ajibu? Lakini alichokifanya Ajibu ni kitu ambacho kwa sikutegemea. Unajua kama binadamu anabadilika.
Aliupiga mwingi sana Ajibu. Mtazamaji nafikiri unakubaliana ndio.
Binadamu anabadilika.
Inabadilika.
Na alipoingia Morrison alicheza mpira, aliubadilisha. Mpira wa Simba ulibadilika 200%. Sababu kwanza alifanya vitu ambavyo kwa hatukutegemea.
Ndio mimi leo, mimi game iliyopita ilikuwa niko nyumbani, niko kazini. Ila leo nimejipa changamoto, lazima nije niangalie. Je, nilichokiona kwenye TV na hapa ndicho? Kwa sababu katika maisha siku zote kuna vitu ambavyo unavipenda. Morrison vitu vidogo tu ambavyo vinamponza. Vitu ambavyo kwa vidogo ni vya kurekebishika, lakini binadamu ameumbwa na hakuna binadamu aliyokamilika, haiwezekani.
Mapungufu.
Hiyo ni ngumu. Sababu mimi nipo kwenye ndoa, kwa hiyo naielewa. Binadamu aliyokamilika hamuna. Kwa hiyo Morrison kama ataanza leo, mimi ningependa Morrison asianze, aanze kipindi cha pili.
Morrison asianze. Mtazamaji, ushauri ya mshauri sio wana Simba nao, timu ya watu Simba, timu ya watu wanasema kwamba inawezekana Morrison sio lazima aanze. Kwa nini Morrison asianze leo?
Kwa sababu unajua katika safari yoyote usipende kuimaliza safari au kumaliza story. Anza story afu bakisha kitu mbele. Unajua unabakisha kitu ni akiba. Unajua binadamu anatakiwa aeke vitu vya akiba. Morrison akianza kipindi cha pili, akianza kama game iliyopita ni vizuri, kwa sababu tayari tushawasoma Mazembe wapi wana mapungufu, wapi tuweke vipi. Kocha atakiwa kwanza asikurupuke kuweka vile vyombo ambavyo vya kutisha kama Morrison. Kuna wachezaji wengine ambao wajua hawa nikiwaingiza watabadilisha. Basi akifanya hivyo, lakini akiweka pengine Morrison kipindi cha kwanza ni maono yake mwenyewe, sababu yeye yumo katika kuangalia kikosi namba 1 atakachokianzisha katika ligi kuu na klabu bingwa.
Sasa umerudi hapo, hem tutajie kikosi basi tunamaliza. Mtazamaji, tunataka tujue kikosi. Amesema hapendekezi leo Morrison kuanza na sababu ametoa kwamba unajua tena fimbo ya akiba ndio inayomaliza kila kitu.
Yeah.
Hem tupe kikosi ambacho unafikiri leo kitacheza. Simba unaijua, Mazembe unaijua na ubora wa Mazembe unaofahamu. Kwa dakika moja tupangie kikosi basi faster.
Okay, kikosi cha leo mimi ni kama Manula atakuwa yupo, sababu ametoka kwenye kucheza kwenye timu ya taifa.
Chan. Uone kwamba akicheza Manula leo aishi nani huyu nani Kakolanya watakuwa kama wanamnyong'onyesha kwamba ameperform muda wote tangu mwanzo wa mashindano, lakini kwenye tonge sasa nono, afu tena anatolewa anaingizwa mtu mwingine. Kikawaida kama binadamu huoni hata fadhaika.
Hamna, ujue kitu kimoja, sisi bwana wa Tanzania tunapenda furaha.
Okay.
Kakolanya ni kipa mzuri, lakini mimi nampenda Manula akianza, kwa sababu Manula ni kipa ambaye kwa binafsi nampenda na mkubali.
Haya, twende kikosi chako. Umeanza na Manula.
Akikaa Manula namba 1, namba 2 akakaa Kapombe, kama itakuwa naye yupo vile vile. Hata Duchu ni mchezaji mzuri sababu bado kijana, alafu nataka na uzoefu wa vile vitu. Namba 3 akikaa Shabalala, namba 4 akakaa huyu mchezaji tuliomsajili anaitwa ambaye ametoka namba 4.
Namba 3.
Namba 3 anakaa
Lwanga namba 4, si ndio?
namba 4 Luanga. Namba 5 akakaa babu wetu huyu Unyango.
Onyango. Kwa nini asicheze Pascal?
Huyo Pascal wao ana kitu kimoja ambacho kwa sikipendi binafsi. Ni mtu ambaye kwa hana maamuzi ya faster. Anaweza akafanya kitu alafu bila ya kuelewa anafanya nini.
Okay, haya twende 6.
Namba 6 akakaa jamaa yetu huyu. Unajua tena nani hayupo huyu? Mkuli hayupo.
Kuda yupo naye acheze sasa basi.
Akae huyu anaitwa
Nani? Maana Mzamiru, si ndio?
Mzamiru au akae huyu Kato Umeme mpya alokuja.
Nani? Kata Umeme. Kata Umeme sasa si ndo Lwanga anacheza pale namba umesema 4, sio?
Namba 4 kuna mtu ambaye tumemsajili beki namba 4.
Ambaye bado hajacheza, si ndio?
Hajacheza, akichezeshwa yeye namba 4.
Okay. Okay.
Luanga akacheza namba 6.
Hii ni mechi ngumu ambayo inahitaji watu ambao kidogo wamezoeana kwenye chemistry. Huoni kuweka maingizo mapya itakuwa changamoto?
Hamna, yule beki si beki ambao kwa alikaa. Beki kwa alitolewa kwenye mashindano.
Haya, namba 7 nani?
Namba 7 tunamweka, wewe unajua Makonde bwana.
Makonde Miuissone.
Fundi.
8.
Yule Makonde ni mimi namuita ana mapafu kama binadamu mapafu mawili, ana mapafu manne kwa sababu namba 8 tunamweka katikati.
Sawa, namba 8. Bwalya au nani?
Bwalya fundi wa mpira.
9.
9 huko akikaa Chama.
Leo Chama amalize 9.
Chama akae 9 sababu gani?
Kagere acheze pale.
9 akikaa Chama, alafu pembeni hapa akakaa huyu mpya ambaye tunamsajili katikati.
Okay. Alafu 11
Kuna mmoja tunamweka fundi, si unamjua fundi yule alipiga bao hapa rafiki yangu.
aliyefunga goli Morrison.
Yeah. Ndio fundi.
Okay. Basi tukumbushe jina lako tunapokwenda kumaliza.
Jina langu naitwa Abdalla Salum, natokea Kigamboni.
Ibana ni mshikaji wetu Abdallah Salum, shabiki wa Simba kindakindaki. Ametupa mtazamo wake kikubwa hapa ni fainali ya Simba Super Cup na wana Simba ambao ni kindakindaki tayari wameshafika eneo la tukio. Hii hapa ni BMTV Tanzania.
Tunashukuru kwa maoni yake, na wewe pia unaweza ukadondosha comment yako hapo, ukalike, ukacomment na kushare. Kama bado hujasubscribe fanya hivyo upande wa BMTV Tanzania kwenye YouTube, lakini tufuatilie pia Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja tu la BMTV Tanzania. Mimi naitwa Peter Lucia, tukutane wakati mwingine.